Kama mkoa, kama ofisi, tuliona tunawezaje kushiriki sherehe za Idi kwa mwaka huu wa 2021. Na hivyo ofisi ikaona iweke utaratibu mzuri zaidi, badala ya kualika tukaandaa chakula cha pamoja, basi tuandalie utaratibu ambao wataenda kutengeneza chakula kwa ajili ya sikukuu. Msaada huu ambao tumeutoa ni kwa ajili mahususi kwa ajili ya sherehe. Kama ambavyo tunajua kwamba katika kipindi hiki cha siku 30 ndugu zetu Waislamu kote duniani na wakiwemo walioko katika mkoa wetu wa Tanga wameshiriki kikamilifu katika funga, na kwenye funga ndo mara pekee ambako walikuwa wanawasiliana na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya toba, lakini pia kuiombea nchi yetu, kuombea taifa letu na kumwombea rais wetu. Na kubwa zaidi wameomba baraka ili taifa letu endelee kuwa na umoja, mshikamano, lakini pia liweze kupata maendeleo makubwa. Sasa tunapohitimisha funga hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa hiyo tukaona sasa tutengeneze utaratibu wa kugusa nafsi, wa kugusa nyoyo za makundi haya muhimu ya wazee walioko Mwanzange hapa Tanga jiji, wazee walioko Msufini pale Muheza, na watoto wenye mahitaji maalum walioko pale Pongwe. Tuendelee kuiweka nchi yetu kwenye maombi ili rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan aweze kuyatimiza malengo aliyokusudia katika kipindi chake cha uongozi wa awamu ya 6.
Vituo vilivyobainishwa kupatiwa mahitaji hayo ni pamoja na kituo cha wazee Mwanzange, kituo cha wazee Misufini na kituo cha watoto wenye mahitaji maalum Pongwe. Vituo vya wazee Mwanzange na Misufini vina uwezo wa kupokea wazee 69, ambapo kituo cha Mwanzange kina uwezo wa kupokea 44 na Misufini 25. Lakini waliopo kwa kituo cha Mwanzange wanaume ni 17 na wanawake 4 ambao jumla yao ni 21, na Misufini waliopo ni wanaume 13 na wanawake 5 ambao jumla yao ni 18.
Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya siku hii, kwa sababu ni siku njema kwetu sisi. Kwanza kabisa ni kushukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Tanga, Rasi dada yangu Judika, kwa kuona hili, kwa sababu mmekuwa mkivihudumia vituo kwa muda wote, lakini mkaona kuna umuhimu wa siku hii ya sikukuu mkaongeza kitu. Kwa kweli mfano Misufini, mimi jana wazee wakaniuliza, mama, mbona safari hii kimya? Nikamwambia bado tusubiri. Kwa hiyo kwa hili la leo huko ni shangwe. Kwa kweli muendelezo utaratibu huu mzuri ambao wazee wetu na watoto ambao wana mahitaji maalum kwa kweli kwao ni faraja.